To Baringo County, where a section of the Endorois community in Baringo County has raised concerns over alleged surveying of the ancestral land. My colleague Ken Gashuhi was giving us an update, and now we join him. Ken, of course, you were telling us about these concerns. Over to you.
Thank you, Ashley. Indeed, as I was saying earlier on, is the community here, the Endorois community living here in Arabal area in Baringo South, are raising concerns about the land where they were displaced by attacks that were happening over 10 years ago. The land behind us, spanning over 30,000 acres, the community that was living there was displaced and forced to live elsewhere. And in 2016, the national government gazetted that area as a forest. But according to the community, according to the elders that we have spoken to here, they were not consulted and they want their land back, and they are saying that the security situation has been corrected and they are ready to move back to that area. And with me here are some of the elders who can maybe give us a picture of, pengine mzee, tueleze ni kipi kilifanyika hapa na ilikuwa mliweza kuhama hapa mwaka upi? Nitakushikia hiki.
2020 tuliweza kutoka hapa. Kwanza vita ilianza 2050, 2020, 2005 ya kwanza. Alafu mahali sisi tuko tulitoka 2013 mahali tuko sasa, ambaye ni Ng'elecha sub location, Arabal location, Baringo South. Sasa tulipotoka hapa, tulitolewa hapa na wakora kutoka kwa Wapokot, na tulipotoka kutoka sehemu hii kwa ama sasa saa hii kwa sababu security imerudi chini, sisi tunasema kama wananchi tunarudi hapa kuishi. Tunaomba serikali atupatie security ya kutosha. Tena tulipotoka hapa kuna gazettement imekuwa gazetted ya kwamba sehemu hii inakuwa forest. Na
Pengine nyinyi mliweza kuhusishwa wakati serikali ilikuwa ina gazette eneo hili kama eneo la msitu wala sio mahali pa makazi yenu?
Hiyo hakuna mtu amehusishwa. Mimi nikisimama mbele hapa, mimi ni chairman ya Ng'elecha Land Adjudication Section, mimi ni chairman. Na gazettement ya chairman ya Ng'elecha ilikuwa 2007. Ya, ilikuwa 19 na, two, nine, 207. Sasa wakati huo ndio tulikuwa gazetted. Mimi nikachaguliwa mwezi wa 4 tarehe 10 nikawa chairman ya hii shamba.
Pengine ni familia kama ngapi zilikuwa zinaishi hapa ambazo ziliweza kuathirika na utovu wa usalama katika eneo hili kisha mkahama?
Sisi tulihama hapa zaidi ya nyumba 1000 zaidi. Wakati tulikuwa tumeishi hapa Ng'elecha mpaka Lorumoru, area hii yote mpaka Tandar. Yote tulikuwa tumeishi zaidi ya watu 1000. Sisi ni sub location mzima. Tumehama hapa kwa sababu tulikuwa tunaishi mzuri, lakini kwa hiyo vita ya wakora kutoka kwa Wapokot wakatoa sisi hapa. Lakini ilikuwa already gazetted. Tuko na mashamba ambao tulikuwa tumeandikishwa shamba 105 katika Ng'elecha sub location. Ni land adjudication kwa Ng'elecha yote sub location. Ilikuwa tumegazetiwa 1997.
Na pengine kwa sasa kuna watu ambao wanaishi pale ama mashamba haya yako tu vile bila familia ambazo zinaishi pale?
Hakuna familia inaishi huko. Familia yote wametoka. Na tunataka kurudi wakati huu kwa sababu serikali mambo ya usalama imerudi. Tunaomba serikali atupatie security ya kutosha turudi, kwa sababu tumeona hii mambo ya vita wakati tumetoka, kuna watu wengine wameanza kunyemelea mashamba zetu. Hiyo iligazetiwa ya forest hatukukubali. Na tunasikia kuna watu wengine hata wameanza kuingia sehemu hii yetu na kuanza kujikatia huko chini upande wa Lorumoru. Tunaona watu wengine wameanza kupanga na kukata mashamba kwa upande wa Lorumoru. Kwa hivyo tunakataa, tunataka kurudi kwa shamba zetu.
Asante, asante. Well, thank you, Ashley. Actually, that is the sentiments of the residents here in Arabal. They are calling for the government to degazette this area as a forest and allow for the residents and the community to move back and allow them to move back to their original land.
As they were living there before they were displaced by banditry activity. And this is a matter that we shall be following up with the various concerned government agencies to tell us maybe what they are doing about that degazettement process as proposed by the community to allow them to use their lands. Back to you, Ashley.
Thank you so much, Ken Gashuhi, for that. Now, from Baringo County, I want us to come to Thika.